Akiwa amefuatana na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwemo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na wajumbe wa Baraza la Mapinduzi, Rais Dr. Shein amefanya ziara hiyo fupi ya kutembelea maeneo hayo ambayo yametengwa maalum kwa miradi hiyo ya ujenzi wa bandari mpya pamoja na mji mpya wa kisasa ambayo ujenzi wake ni miongoni mwa juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufungua milango zaidi ya kiuchumi sambamba na kuleta maendeleo endelevu kwa Zanzibar na wananchi wake.
Sasa hivi mfanye kazi ya kuambia watu kwamba huku inajengwa bandari ya Mpigaduri. Kuna watu wameinvade, wamevamia kule bila kibali, bila ruhusa. Hawa lazima kwenye kamati yenu, Mheshimiwa Juma Mariani, kamati yenu ile imejamii address hiyo. Kwa hivyo tukipata jawabu haraka haraka mambo haya, ujenzi wa bandari hauko mbali. Tukichelewa tutachelewa sio. Wale cheki wanangojea.
Utekelezaji wa mradi huo wa bandari mpya ya Mpigaduri unatokana na mazungumzo aliyoyafanya Rais Dr. Shein na Rais Xi Jinping wa China wakati wa ziara yake nchini Tanzania na baadaye Rais Dr. Shein alipofanya ziara nchini China, ambapo suala hilo lilizungumzwa kwa kirefu na matokeo yake ndiyo utekelezaji wa mradi huo hivi sasa. Mapema akitoa maelezo kwa Rais Dr. Shein, Katibu Mkuu wa Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe ameeleza kuwa eneo hilo liko tayari kwa utekelezaji wa mradi huo wa bandari, ambapo hatua zote za awali zikiwemo kupimwa kwa eneo hilo zimeshakamilika.
Mheshimiwa Rais, karibu katika eneo letu hili ambalo ndio linalotarajiwa kujengwa bandari mpya hii ya Mpigaduri, ambapo kuna alama ziko nyuma yetu hapa, maeneo mawili ambayo tutakapoanzia pale tutakwenda upande wa magharibi kama mita 500 kutoka hapa kwa kwenda baharini mpaka kwenye kina kikubwa cha maji. Na eneo la bandari lililokadiriwa ni kujengwa kwa upana wa mita 300 mpaka mita 400 katika awamu ya kwanza, na eneo lenyewe baadaye litafikiwa ili liweze kuhudumia hizo shughuli za biashara ya bandari. Katika master plan yetu ni kwamba tukishafanya hivyo, shughuli za biashara za bandari zitahama kule bandari ya Malindi, zitahamia eneo hili, na kutabakia mlango pale wa njia za meli ambazo zinaingia upande wa kaskazini kuingia na kutoka, ambao kwa lugha ya kitaalamu wanaita English Channel.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalumu za Serikali Haji Omar Kheri na Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud wakamueleza Rais Dr. Shein kuwa eneo maalumu limeshatengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao Mpigaduri.
Endelea sasa. Tumeshapata hati ya Chuini ya fungu refu kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wa madagaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na halmashauri nadhani wanaendelea na kazi ya kupanga vizuri sasa ili tuweze kuwahamisha hawa.
Lengo lenu muhamishe lini deadline? Mpaka lini wao washahamu?
Mheshimiwa, kwanza tukiri kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri kuwa tumepokea hivi karibuni hiyo hati kwa eneo lile yenye ukubwa wa 1.7 hekta au hekta 1.7, na tumefanya kazi ya pili ya kulipa fidia. Kulikuwa kuna wakulima pale wana vipando vyao. Manispaa imeshakamilisha taratibu za kulipa fidia, pia ni hivi karibuni, ni wiki iliyopita. Kwa hiyo hatua tunayoendelea nayo sasa pale ni kuweka miundombinu ili kusudi hawa sasa wakitoka hapa waweze kuenda pale bila ya changamoto yoyote. Kitu cha ziada, kuna ile mashine kupitia mradi wa MIVAF ya kukaushia dagaa, nayo lazima tuitengenezee mazingira kule, kwa sababu kwa sasa ipo hapa wizarani hapa, imefanyiwa majaribio na imeprove kwamba iko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunapeleka miundombinu ya barabara na miundombinu ya umeme, halafu tuweke na miundombinu ya kuweka hiyo mashine yenyewe, na kwa sababu pia tutakuwa pengine na shughuli nyingine pale kwenye ile eneo. Ikibidi hawa kuwa kunahitajika hapa, basi muda utakaohitajika haraka tutajitahidi.
Nyie muondoe hapa panahitajika. Lini si wenyewe hatujajua bado.
Asante.
Lakini pawe vacant, pawe safi kabisa ili hawa wajenzi wataka kujenga tena hakuna nenda rudi tena.
Asante.
Kwa hiyo mjipe muda miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne.
Basi Mheshimiwa, miezi mitatu tutajitahidi wawe wameondoka. Asante.
Akiwa katika eneo la Kinazini linalotarajiwa kujengwa mji mpya wa kisasa, Rais Dr. Shein amepata maelezo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe Na mkurugenzi wa mazingira Zanzibar Sheha Mjaja, ambapo ameeleza haja ya kufuatwa kwa taratibu za kimazingira katika eneo hilo ambalo hivi sasa limeota mikoko ambayo hapo siku za nyuma haikuwepo. Rais Dr. Shein amesema kuwa ujenzi huo unahusisha masuala ya ufukiaji wa bahari, hivyo mamlaka zinazoshughulikia masuala ya ardhi na mazingira hazina budi kufanya upembuzi yakinifu mapema ili kufahamu utaratibu utakaofaa kutumika kuyapeleka maji ambayo baada ya ujenzi huo yatakosa njia zake za asili. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.